Hebu clear the air kuhusu ile kauli ambayo ilikuwa ina trend sana, unaiongeleaje?
Mimi? Ni mimi huyo? Na kama kuna ushahidi hivi, mimi kweli? Sidhani.
Jamani, naruhusu swali moja la mwisho.
Sidhani, nafikiri sio mimi. Yeah.
Kwa Resti, kuna kipindi ilikuwa inasikika sana Resti kwamba ile nyumba ya Wasafi ni ya kwako na hatukuwahi lolote lolote kutoka
Swali gumu. Anyway, kuna family issues kwenye ile nyumba ambazo ziko very complicated na ni ngumu kuziongelea kwenye vyombo vya habari. Ya, kuna uhusika fulani kidogo lakini sio mmiliki wa ile nyumba. Kuna uhusika, yani kuna family issues ndani yake ambazo kama mama sipendi kuziongelea. Lakini sina umiliki wa ile nyumba.
lakini una share pale
Yani sina share, lakini kuna, si unajua unaweza
kwa mbali.
Una particles.
yani
Ukiuliza swali moja inatosha. Naomba pasi mic pale tumalizie kwenye swali la mwisho, maana amenyoosha mkono muda mrefu kweli.
Haya, naitwa Saleh Kasim kutoka Bona TV. Swali langu ni kwa Fahyma. Zilitrend voice note unaongea na bodaboda akamchunguze Paula kwamba anaishi pale. Hebu ongea chochote kuhusiana na zile voice note.
Voice note.
Voice note za WhatsApp.
Kweli? Mimi? Eti jamani, naonekana kama mimi nimefanya hivyo vitu? Eh? Hapana, kwa kweli sio zangu wala sio mimi. Yeah, labda sasa ili kupata ukweli zaidi mkawaulize waliozitoa na wakazileta kwenye mitandao, nilizisikia but it's not me, siwezi kusema uongo. Na kama watu wanahisi ni mimi waje na evidence. Yeah. Mtu atoke huko na evidence aje nayo, aseme huyu ni Fahyma. Kuhusu kuchafua, huwezi kumkataza mtu kukuchafua kwa sababu tayari ushaamua kuwa mtu maarufu, so kuchafuliwa ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
anasema usidadavue product, anasema usidadavue product wewe.
Haya, waandishi mmepewa fursa na mmeitumia vizuri. Fahyma, umetuambia you are the new brand ambassador wa La Vista Organic Products and umetuambia kuna products nyingi, na kwa sababu unazifahamu ni vyema kabla hatujaondoka utuonyeshe
Yes. Yeah.
Hizi hapa, hizi hapa.
hizi hapa, utuonyeshe hii ni face cream, unaweza ukatuelezea kidogo inatumikaje, make siku hizi kuna watu wanapaka mafuta hayo hayo mwilini hayo hayo usoni.
Okay. Aya. Hawa yes, hawajui.
Yes. Kwa hiyo tuelezee kidogo ili watu waondoke na kaelimu cha namna ambavyo wanaweza kutumia La Vista Organic Products.
Yeah. Kwanza naanza hivi. Ukichoka zako, umetoka zako kwenye mihangaiko yako, unatakiwa utumie sabuni ya kuogea ya La Vista Organic Products ambayo ni hii hapa jamani. Boksi yake ni hii hapa, ni bei rahisi sana. Yaani mtu wa hali yoyote ile anaweza kununua. Hii ni sabuni. Mmeiona jamani? Alafu ukishamaliza sabuni tuna face cream. Hii hapa. Anatumia mtu yoyote, kumbuka. Awe mwanaume, awe mwanamke, unaweza kutumia hii product kwa sababu hii ni ya usoni tu, huruhusiwi kupaka kwenye mwilini. This is a face body cream. Oh, not face body cream, it's face cream. Sorry guys. Alafu tuna hii hapa ni serum. Hii unachanganya kwenye body cream ya, lotion body cream yako ili kwa ajili ya kupata ile rangi fulani ambayo unaitaka wewe. Kuna mwingine labda ni brown anataka kuwa kama Fahyma. Kwa ukichanganya hii unapata ile rangi ambayo unaitaka wewe.
Rangi ya chungwa.
Rangi ya chungwa, rangi ya ndizi wanaita wenyewe.
Waelezee kidogo kwamba hiyo haina madhara yale ya kuchubua kupata weusi.
Yes, okay, asante sana. Hii haina madhara ya kutoa sugu wala kupata wekundu kwenye mashavu wala kuchubua wala kupata mabaka mabaka yale. This is so classic guys. Yaani unatakiwa ukitumia hii utanikumbuka. Hii hapa, hii ni body lotion. Hii hapa ni body lotion ambayo ni lotion. Ukishamaliza kufanya vitu vyako, ukishamaliza kupaka face cream unaweza ukapaka hii, lakini hii serum yetu unaweza ukachanganya humu kwa ajili ya kupata ile rangi fulani ambayo wewe unaikusudia. Alafu tuna scrub pia ambayo ni nzuri sana, inasaidia kuleta muonekano mzuri wa ngozi yako, hata kama una makunyanzi, una wherever zinatoka, kutoa weusi chini ya makwapa, weusi chini ya mapaja. Hii hapa ni scrub nzuri sana.
Ya ambayo inafanya pia usoni kwako kama una pimples, ukiwa unatumia hii mara kwa mara unakuwa soft na unateleza, unakuwa na ngozi kama ya mtoto. So guys, La Vista product zao zimetimia na zimekamilika, na hii ndio seti yetu yote kama mnavyoiona. Karibuni sana ndugu kaka zangu, naomba mawifi zetu mwafanyie hivi vitu hapa. Yeah.
Fahima, kuna mtu kanong'ona nong'ona hapa anauliza hiyo seti anaweza kuipata kwa bei ya shilingi ngapi?
Full package
Full
Full package.
45,000.
package ni 100,000 na shilingi 45.
Basi wameelewa, kama wanawapenda ma girlfriends zao watawachukulia.
Yes, watawanunulia.
Lakini hata kimoja kimoja tunauza. Sio lazima
Yeah.
Ya kimoja kimoja, lakini mimi nashauri full package inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu unakuwa unapata muonekano ambao ni mzuri, yani hauchanganyi changanyi vitu.
full package.
So full package is the best, lakini hata moja moja ukitaka it's fine. Yeah.
Yaani mimi naamini mwanamke anaweza kakosa hela ya mboga, lakini sio hela ya vipodozi, sio hela ya mafuta.
Lakini sio mafuta. Kweli kabisa.
Haezi kuacha kupendeza.
Yes.
Haya jamani, Resti tunamfahamu Resti kama Resti kwa sababu yeye anahakikisha Tanzania nzima tunapata vipodozi vya muhimu, vipodozi salama na vipodozi vizuri zaidi. Lakini Resti upande wake wa kushoto, huyo aliyepo hapo, mnaweza mkawa mnajiuliza ni nani? Ni mume wake wa ndoa. Resti ameolewa, inawezekana kuna mtu mnamwangalia mwangalia hapa. Resti ameolewa jamani. Fahima, hivi uko single? Hilo labda niulize mimi.
Wewe unataka sasa kuwachokoza watu waliokaa huku waanze tena mambo yao.
Mrs. Sorry, Mr. Naomba nikuruhusu na wewe uzungumze lolote kuhusiana na his product kwa sababu najua umekuwa support nzuri sana muda wote ambao Resti anapambana kuhakikisha anakuja na hii product ya La Vista. Inawezekana mkono wako ukawepo, mawazo yako yakawepo. Kwa hiyo una wakati muhimu sana na jambo muhimu la kutuambia kuhusiana na hii launching event ya kuzindua product zetu za La Vista Organic Products.
Asante sana mami. Habari zenu jamani. Kikubwa tu ambacho naweza nikaongea leo, kwanza naomba watu waamini kuhusu products zetu. Tulifanya uchunguzi yakinifu, uchunguzi wa makini, alafu vile vile tukaendelea kufanya uchunguzi na kutoa product ambayo serikali inataka, kwa sababu serikali unajua haitaki vimelea vikali kwenye products. So kikubwa tulifanya hivyo na products zetu zinajiuza.
Na zinajiuza kwenye
Usijichubue, jifanye uonekane smart au class. Nini ambassador amesemaje?
Classic. Yeah.
Jifanye uonekane classic.
Yeah.
Unavyoniona mimi hapa natumia La Vista body lotion.
Wanaume mmesikia?
Ngozi yangu yote inafanana, ni kwa sababu ya hii product. Toka imekuja naitumia mpaka sasa hivi, au sio mama?
Ndio.
Au
Product zetu zinatumiwa na wanawake na wanaume.
na wanaume
Tuna product ya watoto na tuna product ya teenagers. Yaani teenagers anapaka mafuta yetu
jamani, karibuni sana, karibuni sana.
kwenye ulimwengu wa organic products.
Organic products, products ambayo haichubui, haiumizi ngozi yako, unakuwa natural, unakuwa kama ulivyo.
Nitalijibu swali lako ukimaliza.
Yes, karibuni sana.
Asante jamani, leo mtapata content kweli. Fahima kaniambia amejisikia kujibu swali langu. Haya Fahima, karibu. Fahima, tujibu swali langu au utanijibu pembeni?
Nini? Nitakujibu pembeni. Uliulizaje kwani?
Ah, Fahima, basi nitakuuliza tena pembeni.
Upo single mama?
Kauliza mister.
Siko single, of course, yeah. Siko single.
Wanasema kwenye mic.
Sipo single. Yeah.
Eh? Ah, sasa maswali haya.
Semaje?
Eti unapasha viporo.
Napasha kipolo? Ndo nini?
Hata uelewi ni nini maskini.
Ni nini kupasha kipolo?
Umeona sasa?
Chakula kilicholala.
Yaani ukiwekaga chakula kwenye friji huwa kesho yake unakitumia kula tena.
Yeah, anakula. Kwani kuna mtu anatupa chakula? Hawe, hamna mtu anatupa chakula.
Basi tutakuwa tumeelewana. Una lolote la kumalizia kabla hatujafunga shughuli yetu?
Lolote la kumalizia, tunaomba support yenu. Kama mlivyoweza kujitokeza hapa, kwanza tunawashukuru sana kwa sababu bila ya nyie tusingeweza kufanikisha hili, lakini mmefika hapa, mmeonyesha moyo na upendo wenu. So mimi nawapenda sana na ninawashukuru sana.
Kwa hiyo karibuni sana, nafikiri maswali yameisha, si ndio? Aya, asanteni sana jamani. Nashukuru sana.
Haya jamani, kuna kijana ameingia hapa ameongezeka, ila Fahima, samahani, huyu wa mkono wako wa kuume yuko na wewe?
Hapana, ni timu yetu. Yeah.
Okay, ni timu ya La Vista.
Yes.
Daresti, kuna kijana ameongezeka pale, naomba ututambulishie.
Huyu anaitwa Wayan. Kama tulivyosema, product zetu zinatumiwa na wanaume. Huyu ni ambassador wetu wa kiume katika upande wa wanaume. Mnadhani mnaona ngozi yake ilivyokuwa amazing.
Sasa Wayan, kwa sababu umechelewa, samahani, naomba nimsogeze hapa.
Naam.
Wayan akae hapa ili akae karibu na mic, azungumze kidogo tu, atuambie experience yake ya kutumia La Vista Cosmetics products ikoje, eh? Kwa sababu yeye ni mwanaume na wanaume pia mjini wanataka kuwa na ngozi nzuri, wanahitaji kuwa na rangi inayoeleweka, kwa sababu kuna watu wana stori zao, wanaambia sijui mara nani anajichubua, sijui wanatumia mikorogo, sijui Dr. Kumbuka. Jamani, Wayan, umechelewa.
Naam.
Kwa hiyo tukuruhusu uzungumze kidogo kuhusiana na La Vista Cosmetics program, I mean products.
Naam. Habari ndugu waandishi habari, nafurahi sana kuwaona kwanza wote, kwanza samanini kwa kuchelewa.
Isogelee mic kidogo.
Au okay, sawa. Kwanza nilikuwa naomba radhi kwa kuchelewa, maana kwa kuna foleni kidogo, kwa hiyo pia nitakuwa ni kama nimewachelewesha hivi kwenye mambo yenu, lakini let's go straight to the point kwamba tuongelee La Vista. Mimi binafsi ngozi yangu kwanza, kuna kipindi ilikuwa inakuwa mbaya kabisa, sio uongo yani. Nikaa namuulizaga dadangu, mbona ngozi yako inakuwa nyororo kila siku, yani ngozi yako inakuwa inawaka, au kwa kuwa labda nyie kwenu ni Wachaga, jamii ya Wachaga wanajulikanaga kama ni weupe, wana rangi nzuri. Akaniambia hapana, mdogo wangu, kuna sabuni naweza nikakupa ukatumia ambayo ipo hapa, ni hii hapa, La Vista Organic Soap. Unaona, baada ya kuanza kutumia hii sabuni, ngozi yangu nadhani nyinyi mnaniona, kama itakuwa mbaya basi mtasema nyinyi hapa sasa hivi. Na body cream pia kwa ajili ya kung'arisha ngozi yangu ikae vizuri, kwa sababu sio tu ukitoka kuoga au utapaka mafuta utapauka. Unaona, kwa hiyo ngozi yangu imekuwa nzuri kutokana na hii sabuni. Hii ndo kila kitu kwenye maisha yangu kwa sasa hivi, kusema ukweli, na body cream ya La Vista.
Swali moja tu kwa modo wetu wa kiume kama lipo. Halipo.
Msiogope kupata mafuta, maana mnaogaga mkimaliza mnapiga kispot passport size hivi, paka mafuta, yani make your skin glow every day. Unapendeza mwanamme, sio ukipata hivi ukurutu haifai.
Kuwa wazi, waeleze zile sehemu ambazo hawapakagi mafuta.
Hawapaki mafuta kwenye mapaja, hawapaki mafuta mgongoni, yani wanapaka paka tu. Pakeni mafuta. Yes, kama tunavyokula chakula, vitu vya muhimu, ngozi pia inabidi itunzwe.
So slogan tunaondoka nayo leo ni kupaka mafuta. Ehe, haya. Tumalizie jamani shughuli yetu ya leo.
Inatubana kidogo.
Asanteni kwa kuja waandishi. Tuna appreciate sana uwepo wenu kwa sababu tumewapa mwaliko na mmekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza kulaunch product zetu za La Vista Cosmetics.